Kuna wimbi la tatu la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia,
Tahadhari ya wimbi la tatu la Uviko 19 Tanzania yawafanya watu waibue maswali mengi ulimwenguni kuhoji ni kulikoni.
limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana.
Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo unayetufuatilia kutokea kila kona ya ulimwengu huu, kutokea hapa studio za TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwana, ni kuombe tu ndugu yangu usiende mbali kwa zile habari tulizokuandalia ni za kukata na shoka. Moja kwa moja basi tutakwenda kuanzia taarifa zetu kutokea kule barani Afrika, na safari hii tutajikita katika taifa la Tanzania, hasa ni baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuhusiana na tahadhari ya balaa la tatu la Uviko 19. Baadhi ya mataifa duniani yameanza rasmi kuondoa tanga na vikwazo ama vizuizi vyote vilivyowekwa kwa ajili ya kukabiliana na swala la Uviko 19. Lakini nchini Tanzania mambo yamekuwa ni tofauti. Moja kati ya mataifa ambayo watu wake hawajaathirika kwa kiwango kikubwa na swala la Uviko 19 basi ni taifa la Tanzania. Kutokana na takwimu zinazoonekana pichani, waliopata maambukizi ni watu 509, vifo vilivyorekodiwa ni vifo 21, na watu waliopona janga la Uviko 19 toka limeingia awamu ya kwanza na ya pili ni watu 183. Ama baada ya kuwepo kwa takwimu hizi, hakuna takwimu zingine zozote zilizotolewa na serikali ya Tanzania tofauti na hizi tunazoziona hapa. Ni serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa awamu ya tano wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli waliofanya jitihada za kuokoa maisha ya Watanzania takriban milioni 60. Kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali hiyo, ndiyo leo tumepata matokeo ambayo ni chanya na kuifanya Tanzania ionekane ni nchi ambayo haijaathirika kwa kiwango kikubwa kutokana na maambukizi ya janga la Uviko 19. Vyombo vya habari kutokea nchi jirani pamoja na mataifa mengine vikiwemo kama BBC, Al Jazeera na baadhi ya vyombo vingine vya habari vilitangaza vibaya, ikiwa ni kama serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa awamu ya tano ulikuwa ukidiriki kuficha takwimu za watu walioathirika ama vifo vilivyotokana na swala la Uviko 19. Lakini ikiwa imepita miezi michache toka kufariki kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kijiti chake kikapokelewa na Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na ndio rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TanAfrica imeibua maswali mengi baada ya kuona utaratibu mzima kuanzia mwanzo swala la Uviko 19 kuingia Tanzania mpaka wa leo hii. Miongoni mwa mambo ambayo TanAfrica imeyaibua ni pamoja na haya: vyombo vile vya habari vya nchi jirani pamoja na mataifa mengine vilivyokuwa vikimsema vibaya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi alivyoweza kukabiliana na Uviko 19, leo hii vimenyamaza kimya. Yale mataifa makubwa yaliyodai ya kwamba serikali hiyo inaficha takwimu za watu waliopata maambukizi ama vifo, leo hii hatuwasikii wakiuliza tena masuala ya takwimu. Lakini hata baadhi ya Watanzania waliokuwa wakirandaranda mitaani na kupiga picha za misiba, leo hii hatuwaoni tena. Maswali makubwa ambayo tunataka tuiulize serikali yetu pendwa: moja, ni nini kimefanyika? Lakini jambo la pili, je, ni kweli serikali ilikuwa ikificha zile takwimu? Na kama ndivyo, je, hamuoni ya kwamba wakati huu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ni wakati sasa wa kuzitoa takwimu za awamu ya kwanza na awamu ya pili ambazo mlizosemekana mlikuwa mkizificha? Jambo la tatu, sheria zile zile alizozisema hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio zile zile zinazotumika mpaka wa leo. Leo hii serikali inatutangazia kuchukua tahadhari kuhusiana na wimbi la tatu. Hali bado tuna maswali mengi bado hayajajibiwa katika wimbi la kwanza na la pili. Lakini suala la tatu, ikiwa mbinu zile ambazo Watanzania waliweza kuzitumia pasipo kuwepo na chanjo wala kuagiza barakoa kutoka nje, waliweza kupunguza maambukizi pamoja na kupunguza idadi ya watu kufa kulinganisha na mataifa mengine. Je, hamuoni ya kwamba mbinu zile zile zikitumika katika kukabiliana na Uviko janga la tatu itakuwa ni bora zaidi?
kuliko kuenda kuagiza chanjo na kuwaletea Watanzania, ambazo hata hivyo chanjo zinazoonekana kuwa na madhara kuliko hata Uviko 19 yenyewe. TanAfrica iliipitia tena video ya mama alipotembelea hospitali ya Mwananyamala na kugundua mambo yafuatayo. Moja, Rais kila siku anayo ratiba ya kupokea nini kinachoendelea katika taifa lake, na anapotoka kwenda kwa ajili ya kufanya matembezi ama kutembelea pahali, basi anajua anakwenda wapi na kwa sababu zipi. Watanzania mtakubaliana nami, kutembelea hospitali ya Mwananyamala ni jambo ambalo lilikuwa limeshapangwa, lakini cha kustaajabisha ni kwamba wodi alizotakiwa kuzitembelea huenda hakuambiwa anatembelea wodi gani ama alikuwa hazifahamu, jambo ambalo limetushtua sana. Kwa maana kwa kesi ya masuala ya Uviko 19, kama kweli alikuwa na nia ya kuwatembelea wagonjwa hao, basi angeshapewa taarifa mapema na lisingeonekana kuwa ni jambo la kushtukiza kiasi ambacho cha kuruhusu mpaka wapige picha wake kuingia ndani ya wodi ya watu wenye shida ya kupumua. Ziara ile ya Mheshimiwa Rais imetupa maswali. Swali la kwanza, je, ni kweli alikuwa anajua anachokwenda kukifanya katika hospitali ya Mwananyamala ama alikuwa akijui? Mazingira yanaonyesha hakuwa na taarifa kuhusiana na swala la wagonjwa wenye shida ya kupumua. Siku chache baadaye tukasikia akatangaza kuna idadi ya wagonjwa takriban 100 wenye kusumbuliwa na swala la Uviko 19. Lakini mama yetu alisahau kujiuliza wakati anapata takwimu za watu 100 za wenye tatizo la Uviko 19, hajajiuliza kuangalia ni wangapi wanaugua malaria kwa siku hizo, ni wangapi wanaugua TB kwa kipindi hicho, ni wangapi wanaugua kipindupindu kwa kipindi hicho, ni wangapi wanaugua magonjwa mengine nyemelezi kwa wakati huu ambao yeye amewaona watu 100 tu wenye tatizo la Uviko 19. Tanzania ina watu milioni takriban 60. Je, ukiwaweka kwenye mizani watu milioni 60 kwa watu 100 wenye swala la Uviko 19, je, vinawiana wapi? Je, hilo swala ni swala hatarishi na ni swala ambalo linatakiwa lichukuliwe tahadhari kitaifa? Ndugu zangu wa Tanzania, leo nina ushauri kwenu na sio kwa serikali. Muwe na uwezo wa kupima na kuchambua mambo kwa kina ili muweze kujua yaliyojificha. Kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais. Na katika kipindi kijacho tutaweza kuwaletea masuala yote kuhusiana na swala la chanjo na kwa nini chanjo sio halali na wala hazifai kwa matumizi ya binadamu. Usikose, ni hapa hapa TanAfrica TV, lakini usisahau kusubscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.